Nataka kutuambia ugeni huu unaokuja safari haujawahi kutokea kwenye taifa letu.
Haujawahi na inawezekana wasije tena kwa sababu kwenye michuano ya AFCON huwezi kujua mechi ya ufunguzi itakuwa wapi, inaweza ikawa Kenya ama ikawa Uganda, lakini uhakika kabisa ni kwamba wageni wazito ambao hawajawahi kuja Tanzania na kuna uwezekano wasirudi tena hivi karibuni. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kama Tanzania tumeipata, ni heshima ya hali ya juu mno Tanzania tumeipata, ni heshima kubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mpaka sasa dimba la Benjamin Mkapa limependeza. Ukisoma Benjamin Mkapa hautoacha kusema African Football League. Mmelichafua kiupande wenu, na kwa upande wako ni furaha ama ni faraja kiasi gani kuwa ofisa habari ambaye limefanikisha hili?
Unapoiona Benjamin Mkapa imependeza, lazima ukumbuke ya kwamba Simba tumehusika kwenye kuupendezesha huo uwanja na sisi tumechangia ukarabati wa huo uwanja, tumetoa fedha zetu kwenye ukarabati wa huo uwanja. Kwa hiyo ukiuangalia Benjamin Mkapa amependeza, unakumbuka kwamba oh, ni serikali, AFL, FIFA pamoja na mnyama Simba Sports Club ametandaza hela zake. Benjamin Mkapa iko ng'ari ng'ari. Na mimi niwaambie bado shughuli za kukarabati na kutengeneza Benjamin Mkapa hazijaisha. Wengine kama wanahitaji kuja kukarabisha, kuja kuchangia ukarabati wa Benjamin Mkapa, waje wadeki vyoo.
Nazungumzia hawa wanaokebehi kwamba mmetoa friji.
Sisi tumetoa friji, tumetoa TV, tumetoa sabufa, tumetoa makochi, vitu vingi tumevitoa. Sasa wao kama wanaona gere sisi kutoa hivyo vitu kuna kuwanja Benjamin. Unajua, don't take this for granted.
Ai, Kiingereza.
Kilichotokea ni kwamba ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa, tulikaa kikao sisi CAF, FIFA pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja kwa ukubwa wake akapewa kipande chake cha kukarabati uwanja. Ukiona haujashirikishwa kwenye hicho kikao, maana yake ni kwamba wewe hautambuliki, wewe hauna mchango, wewe upo tu fungu la kukosa. Sasa Simba Sports Club tukapewa kipande chetu na tumekitimiza kwa 100%. Benjamin Mkapa inawaka. Lakini kwa wale ambao wanatuonea donge, wanatuonea wivu, roho zinawauma, tuwaambie tu kazi hazijaisha Benjamin Mkapa, waje wadeki vyoo.
Ni kweli ile TV ni ya inchi 32?
TV kubwa ya kuangalia dunia nzima. Simba Sports Club tumeweka vitu vya thamani sana hapo my brother. Hela nyingi imeanguka hapo. Watu watakapoingia uwanjani, mashabiki wa Simba, they have to feel proud kwamba yes, hapa Simba imeweka hela. Na watu wengine watakaokuja Benjamin Mkapa baada ya sisi wajue kabisa Simba tumeweka hela zetu hapo.